Hii ni Get to Know kutoka hapa Dozen Selection. Mimi naitwa Vance tu, nasikilizia story hii kubwa sana, au sio? Mke wa Diddy, Kim Porter, alifariki Novemba 15 mwaka 2018 na kumwachia Diddy watoto wanne. Ilikuwa ni pigo kwa rapa huyo mwenye umri wa miaka 49 na hawezi kuamini mpaka right now. Sasa kwenye toleo la jarida jipya ambalo linafahamika kama Isin, Diddy ametokea pamoja na watoto wake wote kwenye ukurasa wa mbele wa jarida hilo kubwa ambalo linaangaliwa na watu wengi sana kule nchini Marekani. Lakini jambo kubwa ambalo Diddy amezungumza na ametuambia neno la mwisho ambalo aliambiwa na marehemu mke wake. Diddy alisema siku tatu kabla ya kufariki mke wake alikuwa anajisikia vibaya sana na alikuwa na mafua, so aliwapeleka watoto kwenye jumba la Diddy ili wasiweze kuambukizwa mafua. Lakini alimwambia, "Linda sana watoto wangu." Hiyo ndio ilikuwa kauli ya mwisho kabisa siku tatu kabla ya mauti kumkuta mke wa Diddy ambaye anafahamika kama Kim Porter. Hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo nimeona ni share na wewe kupitia Get to Know ya Dozen Selection. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram Dozen Selection. Mimi naitwa Vance tu.